Bwana, jana Morrison alitamba sana mitandaoni, lakini pia akaandika jambo kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo jambo hilo aliandika, nilikuwa hapa nikaondoka, sasa nimerudi tena, naamini ujio huu wa pili utakuwa mkubwa kuliko ule wa mara ya kwanza. Nilipendwa na taifa hili la rangi ya njano na kijani na bado mnanipenda. Najua nilisababisha maumivu na aibu, bado mmenikubali mtoto wenu nirudi nyumbani, kwa sababu sote tunajua msemo nyumbani kutamu. Kijana wenu nimerudi na nitafanya niwezavyo kuwafanya muwe na furaha kila mahali na wakati wote. Tushirikiane na kuiweka klabu hii kubwa kwenye jukwaa la kimataifa kama ilivyokuwa ikifanya hapo awali. Bernard Morrison. Bwana ameandika ujumbe mzito, eh?
Unajua kitu kizuri Morrison hata baada ya kushinda kesi, kuna namna aliandika yani kwa kwamba ni michakato ya kimaisha na vitu vingine. Kwa hiyo sasa hivi amerejea. Kwanza ameonyesha kujutia kile ambacho kiliwahi kutokea, na pili amekubali kwamba bado mashabiki labda na wanachama na wapenzi pia wa Yanga wameendelea kumpenda. Kwa hiyo ni jukumu lake sasa, hayo aliyoyaandika mimi naamini itakuwa nzuri zaidi kwenda kuiandaa vizuri kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wanatengeneza huo mpango wa yeye sasa kuingia uwanjani na kwenda kuperform kwa kiasi kikubwa. Kinachotakiwa kwake ni kuonesha ubora ndani ya uwanja, ndio kitu ambacho kinatakiwa, kwa sababu ukitazama mazingira ya kiuchezaji, ukitazama mazingira, ubora wake, namna ambavyo anavyocheza kwa misimu takriban hii ya hivi miwili ya hivi karibuni, hajafikia kuwa top kwa kuwa na mechi labda 30 mfululizo ngapi, lakini baadhi ya game unaona kuna ni mchezaji wa daraja la namna gani. Kwa hiyo naamini maneno hayo akienda kuyahusisha moja kwa moja na game itakuwa ni mechi, atakuwa na mechi nzuri sana kuelekea katika mechi za msimu unaokuja.
Tukiangazia namna hiyo yale mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kujiri kwenye hizi taarifa mbalimbali za kiusajili na yale ambayo yanaendelea kuzungumzwa hivi sasa kwenye upande mzima wa kimichezo kwa ujumla wake. Wananchi wamempokea bila kinyongo na wanaamini atakwenda kufanya kazi uwanjani bila kujali changamoto. Nimeona baadhi ya watu wakisema kwamba ni mchezaji mwenye changamoto hususan za nje ya uwanja. Hata engineer alizungumza hivi juzi kwamba hiyo ni management ndio kazi yake kwamba
Engineer alisema yani sio kazi yao, ni kazi ya management ya club huko. Yani wao kama wao wameshafanya kile ambacho labda swala la kiufundi lilikuwa linahitaji, na wachezaji swala la kuwa na changamoto ya kinidhamu ipo, yani sasa tu kama shule unajua darasani, yani lazima kutakuwa kuna mwanafunzi, lakini sasa ni jukumu la mwalimu kuhakikisha kwamba ndio huyu ni mkorofi, huyu ni mpole, huyu ni nani, lakini wote hawa wako darasani kwangu. Kwa hiyo sasa nione namna gani ambavyo wananyooka kitabia. Kwa hiyo naamini waliopo wote, hata kocha Mohamed Nabi na yeye kwa nafasi yake atakuwa ana kitu cha kuongezea kikubwa sana, ili mradi aweze kutulia, kwa sababu taarifa zinaeleza kwamba Nabi ndo miongoni mwa mtu wa kwanza kuhitaji huduma ya Morrison. Yaani alikuwa anamfuatilia na amemshuhudia na ameona kitu gani ambacho yuko nacho.